Maandalizi yako ya mwisho yakoje mpaka sasa kwenda kumvaa Juma Choki?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema mpaka tunakutana. Pili, napenda kumshukuru master wangu Sensei Abduli kwa kuniandaa kuelekea katika hii fight. Niwaambie Watanzania kuna kitu ambacho cha ajabu nitaenda kukifanya sana kwa huyu Juma Choki. Juma Choki si level zangu, Juma Choki hajafikia bado kucheza na mimi. Sema kwa sababu wamemwaisha, mimi naenda kufanya kile kitu ambacho hata serikali yenyewe itaingilia kati kwa kipigo nitachompa.
Kwa nini unasema serikali itaingilia kati kwa kipigo utachompa?
Kwa sababu kipigo nilichokiandaa sio cha kawaida. Watu watasema kapigwa na watu wasiojulikana pale.
Nasibu, umekuwa ukicheza sana mechi kama hizi. Zimekuwa zina ugumu kiasi gani kwenye maandalizi?
Maandalizi wake ni magumu sana kwa sababu ukilinganisha na mechi zenyewe jinsi zilivyo. Lakini ukiangalia mimi kama Nasibu, mechi kama hizi sio ya kwanza mimi kucheza hapo kesho. Nishazizoea, nishacheza mechi nyingi. Kwa hiyo hii kwangu mimi naiona kama sparring ambayo inanifanya mwezi wa 12 nikacheze mechi yangu Ufaransa. Kwa hiyo yani ni sparring ambayo naenda kuipata kwa kesho tu, lakini si mechi kwangu kusema itaniumiza akili, labda inaniumiza akili, labda inanifanya nifikirie, hakuna kitu kama hiki.
Moja ya maneno ambayo alizungumza Juma Choki kwamba wewe ni bondia wa kawaida mno wala haumsumbui. Wewe ukisikia neno kama hili linatoka mdomoni kwa Juma Choki, unaweza kumwambia nini?
Juma Choki ameona macho ya watu, ndio maana labda anaweza kuongea hivyo, lakini Juma Choki official kabisa role model wake ni mimi. Amejifunza sana kupitia mimi. Kwa hiyo nahakikisha mimi naenda kutoa darasa lile lilomwahidi kwa siku ya kesho. Natoa darasa lile lilomwahidi. Kwa hiyo Watanzania na wapenzi wangu waandae tu daftari na peni kuja kuchukua material ambayo nataka kuyafanya kwa siku ya kesho.
Bana Abduli, wewe kama meneja, wewe kama mwalimu, maandalizi yenu kwa 90% tunaweza kusema yako tayari. Ni nini ambacho cha tofauti wa Tanzania wakitarajia kutoka kwa Nasibu Ramadhani?
Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah. Maandalizi yalikuwa magumu of course, na maandalizi tumemaliza like kama 2 weeks before tulikuwa tushamaliza maandalizi. Yaani saizi ilikuwa ni ile kuwarm kuweka viungo sawa. Na kitu kingine pia nimshukuru tu huyu mtoto kwa sababu huyu mtoto ni binti ambaye hajawahi kutolewa bikira, kwa hiyo sisi tunaenda kumbikiri.
Ni
Ni mtoto ambaye hajawahi kutolewa bikira, kwa hiyo tunaenda kumbikiri.
Juma Choki ni binti.
Ni binti ambaye hajawahi kutolewa bikira, kwa hiyo anaolewa akiwa na bikira yake. Kwa hiyo mimi nachoshukuru kijana wangu, usiku wa kesho Nasibu Ramadhani ataenda kuenjoy. Hamna raha kama kupata demu ambaye hajawahi kulala na mwanaume yoyote. Kama alilala na mwanaume alishia kupiga mabusu lakini hakupiga mzigo. Kwa hiyo kesho Mwenyezi Mungu akijalia, yule mtoto tunaenda kumtoa bikira wenyewe, na bondi wangu anaenda kuenjoy, na bondi wangu anaenda kukaa pale. Yule mtoto amepewa siri za nje ya geti, nje ya kambi, lakini siri za ndani ya kambi huwa hazitoki nje. Siri za kambi zinakaa ndani kwa sababu yule bado ni mgambo.